Naomba nikuulize, umewahi kufanya makosa kwenye mahusiano yako na ndoa yako yakakukost? Umewahi kufanya kosa au makosa au ukapiga kosa moja likakukost na ukajuta kabisa, ukasema najuta kufanya lile kosa kwa sababu limeleta madhara katika mahusiano yako, limeleta madhara katika ndoa yako? Imewahi kukutokea katika maisha yako ya ndoa na maisha yako ya mahusiano? Unajutia lile kosa kidogo likuondoe katika mahusiano yako, au yamkini unaniangalia wewe umesha divorce au umesha talikiwa, mmeshavunja mahusiano yenu, lakini unajua kosa moja lilikupeleka nje ya reli. Umewahi? Nini kilitokea? Niandikie, nitakujibu. Na kama huja subscribe, subscribe hapa. Lakini naomba nikwambie, yako makosa matano yaepuke kwenye mahusiano na ndoa. Makosa matano yaepuke kwenye mahusiano ya ndoa. Na hii ndio topic natamani kukufundisha sasa hapa. Epuka makosa haya matano kwenye ndoa yako na mahusiano yako. Kosa la kwanza ni kudhani wewe ukosei. Now I think I'm talking to somebody here. Kudhani, kufikiri wewe hukosei. You think you are very perfect. You think you will never and you have never made a mistake. Kazi yako ni kulaumu mwenzako, ni kumsengenya mwenzako, ni kuona yeye ndio mkosa tu. Wewe ni mkamilifu. Wewe ni Mungu, hujawahi kufanya kosa lolote. Hilo ni kosa kubwa sana na litakukost kwenye mahusiano yako, kwa sababu huyo mpenzi wako siku akiwa fed up, siku akichoka, utampoteza kabisa. Kwa sababu usijidanganye wewe hujawahi kufanya kosa, usijidanganye wewe hukosei. Hapana, unakosea, unakosea, na yamkini unakosea bila kuomba msamaha. Kosa la pili, kusikiliza ili kujibu. Kusikiliza huku unamuevaluate mwenzako. Unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kusikiliza ili kuelewa. Sikiliza mwenzako akikwambia kitu ambacho kinamuudhi kuhusu wewe. Sikiliza mwenzako akikwambia kitu ambacho hakupenda ulipofanya. Sikiliza mwenzako ambapo anakwambia kuhusu mahitaji yake ya kihisia. Don't listen to defend yourself. Usisikilize ili kuleta excuses, ili kukwepa, ili kujitetea. Hapana, ni kosa. Kosa la tatu, ubinafsi, selfishness. Kufanya mambo kibinafsi. Unapoingia kwenye mahusiano na specifically unapoingia kwenye ndoa, you live away being one. You go with the style of being two. Unaacha mambo kufanya kama binafsi, unaanza kwenda kufanya mambo kama team. Kushirikishana kuna kuwepo, kushauriana kuna kuwepo, kupeana taarifa kuna kuwepo. Sasa wewe kila kitu umeleta ule maisha yako ubachelor kwenye mahusiano, kwenye ndoa, it is impossible, haiwezekani. Acha kuishi kama uko peke yako na kufanya mambo sio kwa team. Nenda kwenye kufanya mambo pamoja. Achana na epuka ubinafsi, ni kosa ambalo litakukost. Kosa la nne, kuwa na matarajio yaliyopitiliza, being over expectant. Kuwa na matarajio ya kupitiliza. Naomba nikwambie ni kosa. Wako watu wengi sana wameingia kwenye mapenzi na mahusiano, they think too much about what they expect. Anaingia kama vile anatamani huyu mwanaume amtolee mbinguni amletee duniani. Anaingia kwa huyu binti akifikiri huyu binti atabadilisha maisha yake. Naomba nikwambie, we get into relationship to love one another, to love each other, to embrace each other. Hakuna anayekuja na mizigo yake amekutana na mtu wa kumtulia mizigo yake. No. Unataka huyu ndio akusaidie kila kitu, huyu ndio akufande kila kitu, na unafikiri ni wajibu wake hata kama hamjaoana. Yeye ndio akutoa pesa, yeye ndio akugharamia hichi, yeye ndio akusomesha wadogo zako, yeye ndio akusaidia wazazi wako, yeye ndio akuletea bima ya afya, yeye ndio akulipia ada. That is being over expectant. Kuna sehemu matarajio yako yatakwama, na yakikwama utafanya nini? Ingia kwenye mahusiano not being over expectant. Tarajia kusaidiana na kubebana na kubebeana. Na kosa la mwisho, kutojali hisia za mwenzako. Hili ni kosa ambalo limewakosa wanaume wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba sisi wanaume tuna hisia, lakini wanawake ndio wana hisia kubwa zaidi, na wanaendeshwa kwa hisia, wanafanya maamuzi kwa hisia, wanawaza na kuwazua kwa hisia. Sasa kama hujali hisia zao, it's painful, ni ngumu sana na itakucost. Jali hisia za mwenzako, jali mahitaji yake ya hisia, itakusaidia. Nakumbuka makosa haya sio ya mwanaume tu, Na mwanamke vile vile, hiyo yote anaweza kuyafanya katika mahusiano na yatakucost, especially pale ambapo unayafanya kwa muendelezo. Unatamani kuniandikia? Niandikie na nitakujibu. Lakini kama hujasubscribe, basi subscribe. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.